Guys, mmeona venye King Tizian amelia kama mtoto.
I feel too left out. Na feel I don't know if you guys can relate being in a life where you feel like you're stagnating and people want part of controlling your whole life. I'm in a place I've never been free. Let me just talk. Na feel sijawahi kuwa free in my life. I can't do this. I can't.
We, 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 we. Watu wangu, kukuwa na pesa sio kitu kwa hii dunia. Hmm? Amani haiwezi tafutwa na pesa. Guys, mnajua King Tizian ndio amereceive gift mingi, that is last year. Saizi guys bado tuko Januari. Eh? Tuko Januari that, kwa hivyo ni last year, ni karibu tu last year. Hmm? Last year King Tizian ndio alireceive a lot of gift in TikTok. To an extent akanunuanga Audi. Okay? Alisema kuwa hata kuna mama mwenye alimpatia 3 million Kenyan shillings aongezee anunue gari, na akanunua gari very very expensive 7 million, okay? Audi. So King Tizian last year alipewa gift mingi sana, na wengi wa wenye walikuwa wanampatia gift ni wamama wenye wako outside Kenya, okay? Ni wamama wengine ni wa Kenya wako outside Kenya, okay? Na wengine ni wamama wa US, yani wamama wenye wako US wa huko, wakaaji wa huko, okay? Ni ile tu kumuona kwa mtandao na wakampenda. So hawa wamama I think walikuwa wanafikiria kumpenda Tizian ni kumspoil, kumtumia pesa akae maisha mazuri. Naye akatake that opportunity. Guys, King Tizian hajawahi post lover wake, ni mjanja. Hajawahi post akuja atuambie this is my lover. Kwa nini? Cause yeye anajua pale ako kazi, okay? So kuna huyu mama anaitwa Kezi. Huyu Kezi alikuwa anamtumia King Tizian pesa, okay? So ile time yeye anataka a have conversation na yeye, that is Kezi anataka a have conversation na King Tizian. King Tizian alikuwa anamwambia mimi nataka niingie kazi, as in tap tap the screen. Alikuwa anataka sasa ingie live, okay? Lakini huyu mama anamwambia hapana, okay, una expect ukiingia live utapata pesa kama ngapi? Unaona? So anamwambia like I need like 100, nafikiria maybe nitapata like 100K Kenyan shillings. So ule mama anamwambia I'll send to you as long as tu utakuwa na mimi niongee na wewe, okay? So akakuwa anafanya hivyo for time, okay? For a period of time. So ikafika mahali akaanza kuona King Tizian yani hayuko pale, each and every moment anataka pesa. Each and every moment kama ako live na yani ameona like kuna mtu mwenye wanacheza na yeye na yani anambeat, as in mtu mwenye wako na yeye wanaplay na yeye match, yeye ako juu kumuliko. Alikuwa anakimbia kwa ule Kizi, anamwandikia message, anamwambia hao watanimaliza, kuja uni gift. So ule Kizi na yeye cause ni lover wake, anafikiria ni lover na hawajawahi patana, anakuja anamgift my Lion, my universe and whatever. Guys, na mnajua hizo Lion, like Lion ni 30 Kenyan, ni 30,000 Kenya shillings, okay? So Kizi akanakuja anamgift, okay? Haya, so Kizi kuna time ilifika akaona huyu mtu ni kama hayuko idhaa yake, okay? He's there for money. So kuna mtu mwingine pale Kizi alikuwa ameona na akanotice ni kama anaweza kuwa she is in love with King Tizian. So akamwingianga inbox. Wakaenda wakaongea. Oh my goodness guys, huyu Kizi alistuka. Cause ule mwanamke naye yani alikuwa amemspoil King Tizian 50 times ya ule Kizi. Kizi amemspoil, okay. Lakini sasa ule mwanamke mwingine alikuwa amemspoil like 50 times yake. Okay? So wakashikana, wakaulizana sasa hapa tutafanya nini? King Tizian alikuwa na nani? So wakasema hata behind sisi maybe kuna watu wengine. So huyu Kizi akasema mi pesa yangu haiwezi enda hivyo. Lazima niongee, nikuje niongee kwa mtandao ndio kama anachezea wanawake wengine hivyo akome. So akakuja na akamuexpose, okay? So after kumuexpose, tukaona King Tizian anakuja pale live, huyu msichana akimuexpose, akisema venye amekuwa akimtumia, akakana, but alikuwa anakana, but hakuwa anajua ule msichana alikuwa ana keep evidence. So akasema kama unakana useme, cause nitatuma hizi evidences zote kwa Mwiti, cause ule Kizi alikuwa hosted na Mwiti. Nitazituma zote alafu zitawekwa hapa kwa mtandao na kila mtu ataona. And some of those nini screenshots ziliwekwa kwa mtandao, tukamwona King Tizian mpaka akimwambia yani hata haezi ishi bila yeye, haezi ishi bila Kezi, okay? Lakini King Tizian Deny kusema, yani alideny kuwa anampenda ule mwanamke. So after that tukaona hiyo nini imeenda, ametroliwa, King Tizian, watu wengine wakamcongratulate wakamwambia, yani kijana wetu kutoka mlima, we are very very happy, venye unatumia hawa wanawake wa kutoka majuu, take that opportunity. Watu wengi wakamcongratulate. But on the other side, mtu kama mimi kwangu nilionelea King Tizian hajakuwa akifanya vizuri, cause wale watu unajua, okay, you can be there for someone kama unapenda mtu, if you love someone. Hii si ati ni ya wanawake na wanaume. If you love someone, unakuanga pale kwao kwa njia yoyote, either in money, physical and yani emotional, yani kila kitu unakuanga pale kwake kwa ule mtu mwenye unapenda. So Kizi alikuwa pale kwa King Tizian, but King Tizian akili yake haikuwa pale, akili yake ilikuwa pesa tu. So after kutroliwa, guys, I think ni kama kazi ya King Tizian imerudi chini. Alafu sasa anaona ni kama notes zinamfuata hapa na pale, so akasema like ni juzi walikuwa na kina Karago Mlaya kule, kuna kampuni ilikuwa imemuita King Tizian, walikuwa wanataka wawafanyie advert. So venye hiyo siku King Tizian alisema wakienda kule, alipatanga nini, alishikangwa na polisi juu ya license. Akasema ile license sijui alikuwa amekata, alikata license alafu akasahau, kwa hivyo ikakuwa ime expire, hata hakuwa anakumbuka, ika expire. So ule polisi wakasumbuana naye sana. Aya, kutoka hapo that kusumbuana, that means alimpokea pesa, alimpatia pesa. Kutoka hapo akaenda akaguza gari ya mtu mwingine na gari yake, so tena ikakuwa ni pesa zingine anatoa. So akakuwa very very emotional cause guys, acheni niwaambie, unaona hawa celebrity ile lifestyle wenye wanakaa si rahisi, si rahisi, cause hawa watu lazima mtu akae akiwaonyesha each and every day like ana grow. Yani kama we umeamua ni lifestyle, watu wataishi kukuangalia kama unawapatia lifestyle, okay? Wataishi kukuangalia hivyo. Like saizi Wakenya hawawezi expect King Tizian anunue, auze ile gari yenye ako nayo, anunue gari ingine, like anunue Probox ama anunue nini. Wanataka kumuona sasa na gari kubwa kuliko hiyo Audi, okay? Hiyo ndio inakuanga expectation. Na let me tell you guys, the more unapata pesa, the more expenses zinakuanga mingi. So saa hizi King Tizian ni kama mali ako saa hizi hana amani tena. Na let me tell you guys, unaona sometimes tunaweza ona kama pesa ndio zinafanyanga mtu akuwe na amani, but no, pesa ni mzuri sana. Money, yani pesa ni mzuri, but amani inatokanga kwa Mungu. You can think like King Tizian ako, imagine yeye analilia kwa Audi. We hata baiskeli uko pale una. And guys, let me tell you, hao watu wajinga wenye tuko online, yani kushida pale mkisympathize na mtu, oh King Tizian, oh King Tizian, na waona kwa live zingine mnaambia mtu MC Chris enda umwangalie King Tizian. Atienda umwangalie King Tizian. Kumbe wewe si rafiki wa ukweli, you are not a true friend. Imagine wewe uko pale una sympathize na mtu, wewe ukipata shida saa hizi nani atasympathize na wewe? Wewe uko pale, wale watu wenye wako pale kwa mtandao hata hawakujui, wewe unawasupport na wao hawakujui ngo. Ile time utapata shida nani atakusaidia? Acheni tuachange mambo za wenyewe ziache kutusumbua. King Tizian anakuja kuambia hana mtu mwenye anaweza ongea na yeye, ako na baba, ako na mama. Si angewapigia aongee nao aambie shida zake, mbona hakuwapigia? Cause hata venye mlikuwa mnasema Azziad anakaa beyond her limit, mtu kama Tizian, okay? Kazi yenye anategemea ni hiyo tap tap the screen. Kukiharibika labda sasa auze ile Audi. Ni tap tap the screen. Nyinyi wenye mko hapo, nyinyi ndio tegemeo la King Tizian. Muende pale mtap tap the screen, mtumie gift, aende aeke mafuta kwa Audi. Okay? Na bila nyinyi King Tizian ataisha. Cause saa hizi ashazoea pesa ya bure. Ye ashazoea ni boka, anaenda pale anasema tap tap the screen. Guys, mimi sina mengi ya kusema, lakini we jana amelia akijaribu pale ku explain how ana feel ako down, how ako moodless, yani hata hajielewi, hajui shida ni gani, but ni hiyo. Ni hiyo. Guys, you can't shine from January to December. You shine from 10 years. No. Life inakuanga ups and down. Okay, you can shine today, tomorrow utashine, hiyo siku nyingine ushine. Angalia mtu kama Nyako, my friend. Nyako. Nyako, hey, 2023 Nyako ndio alikuanga anawika. 2022, 2023 Nyako ndio alikuanga anawika, my friend. But saa hizi Nyako is nowhere to be heard. Eh? Hakuna mahali anasikika Nyako. Story yake iliisha, watu wangu, iliisha hivyo. So Nyako mtu mwenye alikuwa na opportunity mingi, unaona Nyako kama ni mtu angekuwa amejiweka vizuri, saizi angekuwa na bloods zenye zinamlipa tayari. Kwa yule ni mtu mwenye angesign contract hata ya 3 years, okay? Lakini hakufanya hivyo. Kwa yeye time yenye alipata ile opportunity, ego ikapanda. Ujinga ikampanda. Instead achukue ile opportunity. Guys, nakumbuka this man alikuwa anaitwa King Roso. Sijui aliendanga wapi. King Roso alimwambia Nyako, "Nyako, unaona mimi nataka ukue unakuja hapa unaongea na hao watu kuhusu biashara." Guys, mliona hiyo kitu nani this girl mwenye anaitwa Shirusheri alifanya. Watu wenye wanafanya biashara unakuja hapa unawapromote na hii platform yako. Na guys, I hope mnakumbuka ile nini time Shirusheri alikuwa anafanya hiyo kitu venye ilikuwa inajaa. Kama ni Nyako ati ako pale, kuna watu wenye wataenda kuadvertise pale na yeye, unafikiria angepata gifters nyingi aje? Watu wengi sana wangekuwa pale wanakuja wanamgift Nyako cause amepeana platform yake. Ange maintain ile kitu angekuwa mbali. Lakini yeye alipenda udaku, alipenda kuchambana, alipenda matusi. Hizo ndio vitu zenye alidini. Lakini sasa zili expire. Zili expire kabisa. Lakini kama angefanya kazi na watu, guys, if you work with people, unakuanga na bahati sana. Okay? Because the more una work na people, the more unainua watu, the more watu wengine wanakuona. The more a lot of people want to kuengage na wewe, okay? Angalia mtu kama Karangu Muraya, ile nini yake ya kusaidiana. Unaona venye kampuni mingi huwa zinataka kujihusisha na yeye, because wanajua pale Karangu akisimama pale maybe atasaidia mtu, kuna watu na bado atataja kampuni pale. Kama Nyako angekuwa hivyo, afanye hiyo kitu King Roso alifanya. Guys, unajua watu wengine wanakuanga wametumwa kwa maisha yetu, take it or not, okay? Huyo King Roso alikuwa ametumwa kwa Nyako. Hata kuna time yenye alimwambia kujanga hapa hata at least unaongelesha time kidogo, unaongelesha watu kuhusu the diet, chakula yenye unakula, at least wakuwe na mwili. Na hakuwa anasema kama jokes, alikuwa anamaanisha. And hiyo ya nini ya kusaidia watu wenye wako na biashara wanaenda wana advertise kwa platform yake, hiyo King Roso alikuwa ameiona sana. And that guy, unajua watu bona wanasemanga ati King Roso ni Illuminati. Unafikiria mtu mwenye ako na akili kama hiyo ako na akili gani? Ako na akili kubwa cause alijua Nyako akifanya hiyo kitu watu watampenda na watampenda zaidi na watampenda ile yani wholeheartedly, okay? Watu watakuwa wanaenda pale kuangalia watu wanauza nini. Wengine watakuwa pale wanaenda kuuza, watakuwa wanaenda pale wapate hiyo opportunity. Kuna watu wengi pale wanaangalia naweza saidia nani, mtu mwenye anajisaidia kibiashara, anakuja pale anampromote. Maybe hata nilikuwa naona hizo live, kuna mtu mwenye anaenda pale maybe hataki kunini, hataki nini, hataki kitu. Maybe mimi nauza viatu, okay? But naenda pale napata mtu mwenye anauza viatu namhurumia. Na cause niko na pesa nanunua zile viatu namwambia take them to the nearest children's home. Ama napata mtu mwenye ako pale nasema hii kiatu nimenunulia fulani wa fulani. So hiyo opportunity angetake angekuwa mbali sana. So King Tizian kitu ya kwanza kwanza aliharibu ile time aliweka hiyo audio kwa mtandao. Hiyo ndio time aliharibu life yake. Na Nyako alimwambia, huyo Nyako tu mjinga. Alimwambia akamwambia King Tizian, ile time umeharibu nini yako ni kuweka hiyo audio. Watu wanatakanga maskini kwa hiyo hapo. Watu hawatakangi waonyeshe ati wewe umefika. Angalia mtu kama Prince Mwiti. Until today Prince Mwiti ame keep that nini for years. Saizi ni like 4 years Mwiti akisema tap tap the screen. Na bado hadi saa hizi ukienda kwa life yake utapata anapata pesa. Hajai kuja kuonyesha watu gari yake. Na najua ule ako na gari na najua hata amejenga hata gorofa. Lento. Najua amejenga. Well, anyway, King Tizian, Mungu amsaidie, aache kukuja kulilia watu. Watu wanasema kuwa anataka pesa. Mwisho wa mwezi imefika. So guys, mimi nawaacha, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye and much love. Take care. Bye.